Sioremapokizie. Sioremapokizie.
Okay, bwana mambo vipi? Leo bwana niko nyumbani kwa bosi wa bosi mchawi, yani the one above bosi mchawi. Na lengo kubwa ni tunataka kupiga story naye atuambie maisha halisi pamoja na jinsi anavyoishi kwenye tamthilia ya bosi mchawi. Unachokuwa kufanya ni kuanza na sisi mwanzo mpaka mwisho. Usisahau this is Story Zone. Karibu. Habari yako?
Habari poa, nashukuru Mungu tuko poa. Mungu ni mwema isee.
Za uzima.
Mungu ni mwema, yeye ndo anapaswa kushukuriwa.
Leo bwana tuko mjengoni kwako hapa.
Okay, nashukuru bwana, kweli huko mtaani kwangu, maeneo yangu, mazingira yangu na utawala wangu. So karibu sana.
Yes. Tunakujua wewe kama character Bosi Mchawi. Unaweza kutuambia jina lako halisia kutoka na lile jina ambalo unalitumia kwenye Bosi Mchawi?
Na majina mawili. Jina langu la kwanza Mwikalo Didi Zuberi Msekeni, na jina lingine Limsungi ambalo ndo natumia kwenye sanaa au Sungi.
Tunakuona umeamua kumteua Bosi Mchawi awe ni mmoja ambaye atafanya kazi duniani, yani atafanya kazi on your behalf. Kwa nini akawa Bosi Mchawi? Ana vigezo gani labda?
Bosi Mchawi. Swali zuri. Kwa sababu ana uthubutu. Ana uthubutu. Cha pili ni mtu wa kujisacrifice. Cha tatu pia ni mtu ambaye anatamani kufika kwenye level ambazo kama mimi hapa kiongozi wake au mkubwa wake, level ambayo nilikuwa nayo. Kwa hiyo na katika chama saa nyingine au mara nyingi sana tunaangaliaga mtu ambaye mwenye uthubutu na mtu ambaye mwenye uhitaji na mtu ambaye sio mwoga. Kwa sababu Bosi Mchawi sio mwoga. Ndio maana tukampa hiyo nafasi.
Na tunaona kwa kazi anayofanya kaamua kumpatia pete. Yani kwa nini imekuwa pete? Kwa nini isiwe bracelet au labda chain kama hiyo?
Lazima apewe pete kwa sababu pete pia ni power. Pete ni nguvu. Pia pete kumbuka kwa inamtambulisha. Unajua hata kokote, for hivyo yani sehemu yote ambayo utakaye kwenda, pete inamtambulisha kwa huyu ni fulani na ana cheo fulani na pia nguvu yake iko kiasi fulani. Ndio maana tukaamua kumpa pete. Kuna zawadi nyingi, kuna vitu vingi tu ambavyo kadri siku zinavyokwenda na kadri anavyozidi kuongezeka, kuwa imara, kutoa sadaka zaidi ya sadaka, kujisacrifice, sisi tunavyoona anafanya kazi nzuri, basi tunazidi kumuongeza cheo na kila cheo kina gift yake. Sasa inaweza kawa sio pete tena, inaweza kumvesha crown, yani chochote tu kinaweza kikatokea.
Okay. Na nilikuwa nafuatilia episode na kuna episode ambayo niliona unatambulishwa na Bosi Mchawi na mbele ya RK. Yes. Na alikutambulisha wewe kama Mungu wake.
Yes, of course. Mimi ni Mungu wake duniani kwa sababu kama mimi ndio niliyompa power au kama mimi ndio ninayempa power na mimi ndio ninayempa maelekezo na mimi ndio yani na mimi tuseme ndo mkuu wake ambaye ananisikiliza. Inapaswa yeye kunitambulisha hivyo, kweli mimi ni Mungu wake duniani. Ushaelewa? Katika karia yetu sisi wenyewe tulivyojiwekea kwa mimi ni Mungu wake. Ndio maana hata RK alitambulishwa hivyo. Ni hivyo.
Tunaona bwana mnamwandama sana RK, yani kwa nini mnamtaka RK kwenye chama chenu? Au ni vigezo gani ambavyo RK anavyo ambavyo mnaona huyu ataweza kufanya kazi na sisi na sio labda mtu mwingine mkamtaka RK?
Unajua dada yangu, haya mambo bwana yana usiri mkubwa. Na haya mambo bwana, ukitaka kuyafuatilia kiundani sana ukiwa mtu wa kawaida huwezi kujua, ila kwa sisi ambao tupo katika chama au tupo katika kabineti tunakuwa tunajua. Hata yeye tukikuangalia unaweza ukawa na vigezo ambavyo sisi tunavitaka tukakusumbua, tukakufuata mchana kutwa usiku kucha, tukakuapproach kivyovyote vile ili mradi. Kwa hiyo nataka nizungumzie kwa RK. RK ana kitu ambacho yeye mwenyewe hakijui. Ana kitu ambacho sisi tunaona akiwa na sisi kuna sehemu tutafika na kuna majukumu tunaweza tukampa pia akayatimiza.
Na ndio maana tunamwandama sana na tutampata.
Na tumeona bwana unamshauri bosi mchawi kwamba Sheila hawezi kumshawishi RK. Sheila na vitu gani ambavyo umeona huyu bwana huyu amekosa hawezi kumshawishi RK?
Unajua tukiacha kichama kinini kiujini kiunini, lakini kuna ubinadamu. Kwa hiyo kiubinadamu RK ana hisia. RK unajua bado ni binadamu, hajakuwa bado rasmi katika chama. Kiukweli kwa yeye ana mapenzi na Sheila, ana hisia naye. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu sana Sheila kumconvince RK yeye aweze kusign document. Ndio maana nilimwambia vile ili tutafute njia mbadala ya kuweza kumshawishi RK kiurahisi kabisa, kiuraini kabisa, ili aweze kusign document na yeye tuweze kumiliki aingie rasmi kwenye chama. Ndio maana nikamtokea pale nikamwambia Sheila ana ushawishi.
Okay. Na kuna episode nyingine bwana ambayo ilikuwa inaonekana umemtokea bosi mchawi kutoka kwenye usafiri wa juu, lakini hatujawahi yaani hatukuelewa usafiri ni usafiri gani.
Ni expensive vile. Vile vitu ni new world order. Vile vitu bwana, kikawaida kabisa huwezi kuona na huwezi kujua, ila kwa watu wanaojua wanajua gharama ya ule usafiri ambao nilikuwa nimekuja nao pale. Na ule usafiri na kuibia siri tu, kuna aina ya cheo ukiwa nacho ndio unajua usafiri kama ule, ila ukiwa tu kawaida hivi hivi hauwezi kupata usafiri kama ule. Kwa hiyo ule usafiri unaendana na cheo changu, ndio maana nikawa nimekuja nao. Na nilikuja, nakumbuka nilikuja na ule usafiri pia, nilikuja kumpa zawadi, yaani nilikuja kumpa power, kumpa nguvu na kumshukuru kwa anachokifanya. Na ndio pale nilipokuwa nimempa pete, na pete ndio pale ilipoanza kumuonyesha njia kubwa, maajabu mengi na kila kitu kikaa kinaendelea. Yaani pete ni sababu ya kuwa msaada mkubwa sana kwake kwa chochote ambacho anachotaka kufanya. Ndio maana sometimes hata akifanya hivi chap, kitu kinaweza kuingia. Akitaka hata ya kuona nyumbani umelalaje, akifanya hivi tu anakuona nini. Kwa hiyo ni hivyo.
Na uchawi wenu bwana unaonekana ni uchawi ambao uko very advanced, maana ni mambo ambayo mnayafanya, zile miracles ambazo zinaonekana pale, inaonekana sio kitoto.
Kila siku teknolojia inakuwa, vitu tunavimodify. Sasa hivi tena huwezi kukuta ungo, huwezi kukuta tena sijui manyanga, sijui nini, sijui nini, hivyo vitu tena huwezi kuona. Umeelewa? Teknolojia inakuwa, na uchawi unajua ni teknolojia. Ushaelewa? Kadri siku zinavyozidi kwenda, watu wanazidi kuimprove, chama kinazidi kuwa kikubwa. Unajua? Kwa hiyo uchawi ambao sisi tunautumia yaani sijui hata nikwambiaje, yaani ni very very expensive. Kikawaida tu hivi hivi kwa mtu mwingine hawezi. Na ndio maana unakuta kuna mtu wa kawaida au mtu ambaye ana uhitaji na sisi hatuwezi kudili naye.
Au inawezekana labda ule uchawi ni labda kwa sababu ya zile kafara ambazo mnazitoa, labda mnapotoa kafara ndio inaongeza nguvu zaidi kwenye ule uchawi.
Of course sawa, kwa sababu nikwambie kitu, kafara zinaongeza nguvu. Ushaelewa? Kafara zinaongeza cheo. Pia ni kafara pia ni lazima ukiwa unataka kufika sehemu fulani katika chama, pia ni lazima. Unajua kila bosi ana bosi wake. Mimi unaweza kuniona bosi, lakini kesho na kesho kutwa unaweza kuja kuona kumbe naweza mimi pia ninaweza nikawa na bosi wangu. Umeshanielewa eh? Kwa hiyo kwenye chama kama cha kwetu sisi, damu ni kitu cha thamani sana, lakini sio tu kila aina ya damu. Damu lengwa, namaanisha kuwa damu ambayo inatakiwa, na sio tu kila wakati, kila muda na kila saa. Kafara tu, kuna wakati wake, kuna muda wake, na kuna misingi, tuseme kuna tarehe hivyo.
Ulitumia muda gani au ulifanya vitu gani ambavyo mpaka vikakufanya ufike hapo ulipo, yani uwe ni mtu ambaye labda umeshikilia mamlaka yote ya kichawi?
Kufika hapo sio mchezo ise. Kumwagika damu, kumwagika damu zimetoka kafara, sio za ng'ombe, sio za mbuzi.
Kafara nyingi sana zimefanyika mpaka nimesimama nimefika hapa, na bado nahitajika pia kutoa kafara. Na uzuri wetu sisi, kafara yetu sio ya ng'ombe, sio ya mbuzi, ni damu ya binadamu.
Okay. Hebu tujaribu ku turn out of Bosi Mchawi and tuende kwenye maisha yako halisia. Hivi una familia labda au una mahusiano?
Familia ninayo, nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Ungetaka kuwashauri nini watu ambao wanaifuatilia Bosi Mchawi au watu ambao wanaipenda, fans wa Bosi Mchawi?
Nachoshauri katika maisha hakuna kukata tamaa. Vijana yoyote yule ambaye ana kitu chake ambacho anakifikiria kuwa kinaweza kikamfikisha sehemu, akipambania. Ila kingine ninachoshauri, wasikose kuangalia Bosi Mchawi. Yaani hapa ndo kama bado, ndo kama tunaanza. Bado kuna moto unawaka. Yaani bado kuna uhondo, kuna utamu. Kwa hiyo waendelee kufuatilia.
Oh yes. Mtazamaji, nadhani utakuwa umeenjoy kipindi chetu ambacho tulikuwa tunafanya mahojiano kama nilivyosema awali kwamba huyu ndio bosi wa Bosi Mchawi, yani the one ambaye ana carry uchawi wa Bosi Mchawi. Yani hapa kwa Bosi Mchawi huyu atoboi. I mean Bosi Mchawi atoboi kwa huyu. Nachotaka kuwashauri bana, inabidi usubscribe, like na comment channel yetu ya Shangwe Tone ili uweze kupata matukio yetu ya live tukiwa na characters wetu wa Bosi Mchawi. Shout out.